Tumeshinda goli mbili na japokuwa timu haijatimia, ila waliopata nafasi wameonyesha kiwango vizuri, ila tunajua tuna mchezo mgumu wa marejeano. Mimi na respect wazuri sana, tunatakiwa tucheze kwa makini, tuweze kuzingatia concentration iwe kubwa sana na tunaweza qualify.
Unaona nafasi ya qualify ipo?
Ipo sana kama tutatumia akili na tutaweza kumsikiliza mwalimu. Kama tutakwenda kichwa kichwa, basi watatufunga. Ila tu nasema kwamba Yanga tukiwa away tunakuwa tunabadilika, tunacheza vizuri sana. Nadhani kwamba kinachotakiwa kuwasikiliza walimu na kuweza kufanya vizuri zaidi away.
Mmetengeneza nafasi nyingi sana, mmeshindwa kuzitumia. Tatizo ni nini?
Na timu ikitengeneza nafasi nyingi sana ujue ni timu nzuri. Timu ambayo haitengenezi nafasi ujue sio timu. Ila kwa sababu tumetengeneza nafasi nyingi hatujaweza kuzitumia. Kwangu mimi nadhani tutalifanyia kazi mazoezini, tutamsikiza mwalimu na kuweza kurekebisha haya mambo ambayo yalitokea leo. Ila goli mbili sio ndogo, kama utalinda vizuri basi ujue tu wa Tanzania tutaweza kuqualify.
Unaona nafasi ipo?
Ipo sana tu kama tutajituma na kuweza kila mmoja kufanya majukumu yake ya stahili katika uwanja.
Nadir, muda mrefu haonekaniki uwanjani.
Yeah.
Hata leo watu waliposhuhudia Kevi hayupo wakaamini leo siku ya Nadir, lakini hukupata nafasi.
Ndio.
Tatizo nini?
Hapana, unajua timu yetu kwanza tunaangalia sana ambao vijana tunawapa sana nafasi. Sio kama sina uwezo wa kucheza, ila mimi nimekuwa kama kusema kweli nasaidia benchi vile vile kuweka sawa. Ligi tokea tatizo kama hivi ndio huwa mimi mwenyewe naingia mtu mzima. Ila tukisema kweli kwamba vijana wamenionyesha hali nzuri na wamepambana vizuri. Nimefurahi kusema kwa ujumla. Hata Ninja leo amejitahidi japo kuwa nitamrekebisha na matatizo madogo madogo, lakini kwangu mimi amenionyesha kwamba anahitaji. Nilipokuja Yanga nimekuja kama hivi alivyokuwa anacheza yeye, nadhani akipata walimu zaidi kwa kumrekebisha, nadhani atakuwa mchezaji mmoja mzuri sana na tegemeo kwa Tanzania.
Umesema sometimes unasaidia benchi.
Yeah.
Kwa maana msimu ujao tuwezi kukuona tena ukawa kwenye benchi, upo kwenye kucheza?
Bado na misimu zaidi ya mmoja miwili and then ndo nitaacha, nita retire.
Utakuwepo, una nafasi kweli ya kucheza? Kama saizi unakosa miaka miwili utapata nafasi ya kucheza?
Lazima mchezaji uwe na target. Unapokuwa na target unajua lazima uwe na, ila tu lazima kwamba unatakiwa uwe na target ya kujua nini unafanya. Kwangu mimi bado nina uwezo wa kucheza kwa sababu wapo wengi ambao wana umri kama wangu. Naweza nikatoa mfano kama George Kavila anacheza, Shaban Dito anacheza, Henry Joseph anacheza. Ina maana sio kama nini, ila tu tunawapa nafasi vijana ili waweze kufanya vizuri.
Utacheza, lakini Yanga au kwingine?
Siwezi kucheza zaidi ya Yanga. This is my home.
Kwa maana baada ya hapo
Nitakuwa kocha.
unastaafu?